Maingizo ambayo yanakuja ya wachezaji. Kama unampata juzi hapa sikuwa kuna kelele kuhusu Jean Charles Ahoua.
Ndio.
Hata mimi nimepigia kelele kwa sababu mwanzo alipokuja mechi ya kwanza ya Simba Day, iko interview moja niliyofanya.
Simba Day. Ulimsema Jean Charles Ahoua au Mavambo wewe?
No, Jean Charles Ahoua nikaulizwa, nilisema jezi number 10. Sio, wakati sijamjua vizuri nikasema tena nikaulizwa kama una mchezaji gani ambao umeona amekuvutia na atakuwa superstar.
Number 10,
I say this number 10. Kwa sababu ukimwona ni mchezaji mkubwa, anajua mpira, ametoka kwa kiwa MVP, right? Na huyu ndio MVP wa kwao, wa Cote d'Ivoire.
Cote d'Ivoire ndio.
Huyu ni kwa sababu mchezaji sio uchukue muda kumjua nani unamuona atakuja kwa sema huyu namba 10 anaonekana atakuja kuwa mchezaji, atakuwa kwa superstar wa hii timu.
Okay. Lakini nao unaonaje?
Umeelewa? Kwa sababu atakuja kuwa superstar hii team. But if ataendelea kujitambua. When ilipokuja issue ya kucheza sasa atakuja katika ligi alafu amepoa, unasema no, why ajitume? So huyu ni mchezaji mzuri. The problem is commitment yake ni ndogo.
Ndogo. Kwa mpaka saizi.
Now of course kuna it's up and down, unajua. Huko kati anacheza vizuri sana. Kwa mfano katika mechi za karibuni hapo ametoa mchango mkubwa sana kwenye timu.
Okay.
Champions League. Sasa what you need ni consistency kwenye hicho kiwango ambacho unaendelea kuwa nacho. Hakuna chuki ukamwambia bwana huyu eti kwa sababu huyu eti nikisema amekosea nitakuwa nimeharibu. La hasha. Kama unaharibu katika specific game, hii ni game husika, watakwambia umeharibu.
Ndio.